Mzuri Kenya mzima. Sijawahi ona president mzuri kama huyu. Na Rigathi Gachagua, huyo ndio deputy president number 1. Sijawahi ona. Nyinyi mnasema ati oh, serikali ni mbaya, serikali ni mbaya. My friend, nani alikuambia upigie kura mtoto wa Yesu? Umejua Ruto ni Yesu. Gachagua ndio ndugu ya Yesu. Alafu nani ule mloya Wetangula, huyo ni Yesu wa Tongaren. Hiyo serikali imejaa mamungu na Yesu na nini, na hawa tena wakajibandika jina. Sasa hii wanajiita Paulo na Sila. Paulo na Sila waliomba mpaka milango ya gereza ikafunguka. William Samoei Ruto na Gachagua waliomba bei ya dola ikashuka, ilishuka ikushuka.
Haikushuka, ni PR.
Wakaomba mvua inyeshe, imewashinda kusimamisha.
Mvua inyeshe.
Ni Paulo na Sila ama si Paulo na Sila?
Paulo na Sila.
William Samoei Ruto akaomba unga ikatoka 200 mpaka 100, unga ya nguruwe. Ni Paulo na Sila, si Paulo na Sila?
Paulo na Sila baba.
William Samoei Ruto akatuahidi pikipiki yenye inaikimbia bila mafuta. Paulo na Sila, si Paulo na Sila?
Paulo na Sila baba.
William Samoei Ruto akatuahidi gari yenye haina engine. Paulo na Sila, si Paulo na Sila?
Paulo na Sila baba.
William Samoei Ruto akatuambia in 3 months mtungi ya gas 300 imekuja. Paulo na Sila, si Paulo na Sila?
Paulo na Sila. Ndugu wa Yesu Kristo mwenyewe.
Na mimi nashangaa Paulo na Sila huyu peke yake ndiye ameshinda Benin peke yake kwa hii dunia. Benin aliomba, mapasta wote wakaanguka. Benin akaomba nani, Ezekiel aanguki, akaenda akapiga Ezekiel slap, Ezekiel akaanguka. Ruto peke yake ndiye alibaki kwa hiyo mkutano. Paulo na Sila, si Paulo na Sila? Kwa hivyo sisi tunasema hivi, William Samoei Ruto huyo ndio ndugu ya Yesu mwenye tumebaki na yeye. Na si wa Kenya sasa tuko na president mzuri sana. President mwenye anasalimia Mungu na mkono. Saa hii venye tunaongea. Oya nani nyamazeni. Saa hii venye tunaongea, William Samoei anasalimia Mungu na mkono. Oya Buda nani, oya Ras. William Samoei Ruto saa hii venye tunaongea, William Samoei Ruto ashasalimia Mungu na mkono. William Samoei Ruto ametujengea manyumba, housing. Sasa shida ni moja, mwalimu wa nyumbani amekatwa pesa, anajengewa nyumba na ajui nyumba yake inajengewa wapi, ajui kama nyumba yake iko Nairobi. My friend, sasa mimi nikatwe pesa nistukiange ati nyumba yangu nimegawiwa nyumba Kiambu, sio nyumba nitawachia Kikuyu. Hakuna kitu mbaya kama William Samoei Ruto kusanya pesa ya Wakenya kutujengea nyumba. Mimi sijaomba Ruto nyumba, na hiyo nyumba sijui inajengewa wapi. Umejua kitu ya kwanza inafaa niulizwe, nataka nikukate pesa na nyumba yako nataka nijenge Jacaranda, ningekubali haraka, lakini hii nyumba yangu najengewa na sijui inajengewa wapi. Kwa hivyo hata hii nyumba Ruto akipotea nayo nitaenda kudai nani? Kwa hivyo mimi nasema hivi, hii serikali ya Ruto ndio serikali mzuri number 1. Point number 2. Oya Buda. Point number 2. Saa hii Kenya mapolisi nimeona jana wana train, wanatembea hivi wanaenda Haiti, wanatembea hivi wanaenda Haiti. William Samoei Ruto, wewe ni president ambaye unasikia wanabunge wa Jacaranda, na mimi ndio prime minister wa wanabunge wa Jacaranda. Naomba ombi moja kwa hiyo group ya inaenda nini inaenda Haiti, chukua Miguna Miguna, pea jezi aingie kwa hiyo group. Hao ndio wenye inafaa tupoteze hii Kenya. Chukua Miguna Miguna kuwe polisi, peleka Haiti. Hao ndio wenye hatuna kazi nao Kenya.
Akuwe mstari wa mbele.
Chukua Oscar Sudi akuwe polisi, peleka Haiti. Chukua Tuoli, pea jezi aende Haiti. Moses Kuria pea nguo ya polisi aende Haiti.
Kimani Ichung'wah.
Kimani Ichung'wah aende Haiti. Mwenye uwache tu peke yake ni Ruto na Gachagua ndio wasiende. Wenye wamebaki na Ndindi Nyoro pia siende. Sasa hivi nataka kufanya swap deal. Ndindi Nyoro akuje Azimio,